Mtu mmoja mahali alidhamiria kwamba nitakuwa nafyatua tofali moja moja kila wiki. Akajiwekea nidhamu, akawa anafyatua tofali anaweka, fyatua tofali anaweka, fyatua tofali anaweka. Ikafika saa amezeeka, anaelekea kufa, tofali zipo lakini hakufanya kitu chochote. Wakati mtoto anakuwa, akamwandikia, hizi tofali niliweka kwa sababu nilikuwa na lengo la kufungua shule kubwa sana. Ingali hazitoshi kujenga shule kubwa, naomba uanze kusimamia shule moja. Anza kujenga madarasa machache, ifungue kama shule, mengine utaendelea kuongeza taratibu. Huyu mtoto akaanza kujenga shule ambayo baba yake hakufanikiwa kujenga, lakini alikuwa na nidhamu ya kuweka tofali walao moja moja kwa baada ya muda fulani. Sasa hapa ndio unaona the power of self discipline. Sisi nakumbuka wakati tunasoma tulikuwa tuna kitu kinaitwa morning prep, saa 11 asubuhi unatakiwa uwe darasani. Kwa hiyo amka saa 10 na nusu, saa 11 kamili darasani. Watu wanaojua form 5, form 6 pale kuna misuli ya tembo watu wanajua. Yaani unasoma mpaka saa 8 hapo saa 9. Alafu hiyo saa 9 alale eti saa 10, saa 10 na nusu aamke aende darasani. Automatic mtu hawezi. Kwa mtu kama amelala saa 8, ikigonga kengele ya saa 11 hapendi kuamka. Sasa kuna huyo mwalimu alikuwaga mwalimu wa nidhamu, ni mkali wala hajali. Ya akifika na fimbo ni kutandika darasani, na akiukamana na kutandika fimbo nyingi kweli. Yaani ulikuwa ukisikia unaitwa na mwalimu fulani unaogopa. Uwe unapenda au haupendi, tulikuwa tunaamka tunaenda darasani. Nidhamu ni uwezo wa kujisimamia mwenyewe, uwe unapenda au upendi ufanye kitu fulani. Ni watu wangapi walisema mwaka huu naanza kuweka akiba? Kila mwezi nitakuwa na save 50,000. Akaanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu akaishia hapo. Listen, ni ngumu. Maandiko yanasema anayetaka kunifuata na ajitwike msalaba wake. Kilichomuondoa Adam na Eva pale Eden kilikuwa ni kukosa nidhamu. Mungu aliwapatia kitu, lakini akasema hivi, okay, masharti yenu msiguse hapa, msiende pale. Lakini wakashindwa kujisimamia wenyewe, wakaenda kushika mahali ambapo hawakutakiwa kushika. Haijalishi mtu ana kitu gani kwenye maisha yake, haijalishi mtu amepata nafasi kubwa kiasi gani, haijalishi mtu ana rasilimali kubwa kiasi gani, kama hatakuwa na nidhamu binafsi, listen, hawezi kufika sehemu. Nidhamu binafsi maana yake nini? Kama umeamua kuanzisha huduma, lazima uwe mtu wa maombi, kuamka maombi ya saa 8, saa 9, saa ngapi. Lazima ujinidhamishe, usiwe mtu wa umalaya, usiwe mtu wa hivi, usiwe mtu wa hivi. Sasa zile nidhamu za kujisimamia mwenyewe, kuto kufanya kitu wewe unapenda au upendi, listen, ile ndio nidhamu inayotakiwa.